Shukrani sana kwa majina, naitwa Desire Ngabo Kisuba, niko meya makamu wa mji wa Goma. Watoto kesho waende shuleni, walimu waende wafundishe watoto, na watu wengine wote, wachuruzi wanani, waende fanya kazi, waende fanya biashara. Sisi tuko pale kuwalindia amani. Kama kuko shida yeyote ile, viongozi wako wakuje watuone, viongozi wa sécurité wako waende wawaone, na viongozi wa kijeshi wako waende wawaone. Kama wana shida yoyote ile, tutatatua. Inaweza fika kama kuna kwa kaya dérapage, haraka wakuje watuambie hapa kumefanyika hiki, lakini sikuwe kucréer mambo ili walete hewa mbaya ndani ya Goma ili waogopeshe raia, haitakuwa vizuri. Na watu wote ambao wako nafanya ile mambo, tukiwanasa sisi kama serikali tutawahukumu, tutawaadhibu, kwani haiko mambo ya vizuri, haiko mambo mazuri. Uende kimbiza watoto kwenye shule, uambie kama AFC M23 ndio inakuwa wakamata iwabebe mwende fanya formation militaire. Ni mambo ambayo haifanyike, ni mambo hatuna hata hiyo nia. Wanajeshi tunao wengi hapa Goma, usiku na mchana, wajene wako na kuya kuadhérer ku AFC M23, wajene wako na kuya jienrôler ku ARC usiku na mchana, usiku na mchana watu wako nakuja. Kwa nini tumepata watu zaidi ya 1,000 kwa siku kustade, kisha tuende kamata watoto wa masomo? Kwa nini? Haina maana. Watu wafanye kazi zao, wafanye biashara, walimu, watoto, wazazi wasukume watoto kwenye shule, hakuna shida hata moja. M23, hata kiongozi wangu ametoka kuizungumuza, M23 AFC M23 iko Masisi, iko Lubero, iko Rutshuru. Tuna miji mikubwa mikubwa kama vile Rutshuru Centre, tuna miji kama Ngungu, Masisi Centre, Kiwanja, Kirumba. Haijawahi hata siku moja kuchukua mwanafunzi ama kuchukua raia ambaye hana utashi waende wakamweka kwa jeshi. Haijawahi kuifanya. Sasa kama hatujawahi kuifanya hizo eneo zote, kwa nini tuifanye hapa Goma? Objectif ni nini? M23 tuna respecte droit international humanitaire. Hatuwezi chukua wanafunzi kwa kinguvu, hatuwezi chukua hata raia yeyote kwa kinguvu. Yule yeyote ambaye anaenda kufanya kosi ya jeshi ni mtu ambaye amekuja na volonté yake. Cha kukushangaza, kuna wakati mtu anakuja na wazazi wake hawakuwa najua, wazazi wanakuya réclamer kama ule mtoto hakutulaga, tunamrudisha hata. Sasa kama tunarudisha mtu ambaye amekuja na wazazi wanasema sisi tulikuwa hatujue, itakuwaje? Nini itatutuma twende kamata mtoto wa masomo? Ni ma intoxication ambayo iko organisée par le régime de Kinshasa. Wazazi wasicéder kwa ile kitu, walimu wasicéder kwa ile kitu. Namba zetu ziko wazi.
Wazazi wameogopa.
Wameogopa, lakini hawana, sijui kama wanaweza kuwa wameogopa kwa nini. Namba zetu ziko wazi, waone wa chef de quartier, waone wa chef d'avenue, wapite ku commune, wapite hapa ku mairie, kama wanaogopa wanajeshi, wakuje watuulize. Wakubwa wa masomo, viongozi wa masomo, kwa nini hawatuulize sisi habari, kujua kama hiyo kitu ambacho wamesikia ni ukweli ama ni uongo? Hivi hapa tumeweka viongozi wa mji, wa chef d'avenue, wa chef de quartier na wa bourgmestre, wako napita kwa masomo kwambia watu wafanye kazi, walimu waende fundisha watoto waende shuleni, kila mtu yuko libre kufanya activités zake. Hiyo mambo ya uongo wasifatane na mambo ya uongo. Wengine wamesema sisi tutatoka Goma. Sisi hatutatoka Goma. Tutatoka Goma ili twende wapi? Hapa Goma ni kwetu. Nani ndo atakaye tutosha hapa Goma? Nani atakaye tutosha hapa Goma? Sisi tuko Goma na hatutatoka Goma. Yaani watu ambao walikuwa wamekimbia warudi, warudi tujenge Goma yetu, warudi tulete amani, warudi tuishi ile umoja yetu ambao tulikuwa tunaishi zamani. Watu warudi tujenge Goma pamoja, tucheze ngoma yetu ya zamani tulikuwa tunachezaka, ile upendo, ile kutokuwa na ukabila, wakuje tujenge Goma pamoja.